Leo tumekuja hapa kwa sababu tunaambiwa kwamba ma MCA wa eneo hili la Junda twasikia wako kiasi 20, na kwetu ni muhimu zaidi kuwaelimisha watu wapate kujua MCA ni kitu gani. Watu wengi hawafahamu kwamba hichi kitengo cha MCA, it is one of the most important katika ugatuzi, more than even the president. Okay, lakini watu wamesahau kabisa hawa MCAs yale majukumu yao hayafahamu. Tangamano kama hili is very very important. Unakuja pale wewe unajaribu kuambia watu zile sera zako na majukumu yako ili wao wapate kuchangia.
Jambo lingine ambalo tunafanya hapa ni civic education. Tuko na watu wa IEBC pia wamejiunga na sisi na wanajaribu kuelimisha jamii katika vipi watakavyo jumuika na kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
Naamini kwamba kwa MUHURI kutuonyesha gesture hii, wamejenga daraja kati yetu na wale wanaopiga kura. Na kama MCA najua ni baada ya ushindi kazi yangu itakuwa ni kuwa daraja. Hivyo basi nashukuru sana shirika la MUHURI kwa kuwa kielelezo kizuri katika jamii yetu.
Lakini mimi kitu kikubwa ambacho nimewaambia, the ball is in their court. Wao ndo wanatakiwa wahakikishe environment is very safe. Kwa sababu gani? Sahii kila mtu ana pressure group. Sahii kila mtu ana ma men in black. Sahii kila mtu ana watu wamewajaza hamasa. Kwa hivyo kama huyu dadangu na huyu wanangu wawili hawa, wao ndio watakaowaambia watu wao waweze kudumisha amani.
Mdahalo uko sawa kwa sababu kupitia hapo ndio tutajua kiongozi ni nani na anayetafuta kazi ni nani. Mimi nimekuwa nafanya kazi ya kuhudumia jamii for the last 10 years. Na si kwamba nalipwa, nalipwa na Mwenyezi Mungu. Natembea na kanyaga tope nikitafutia watu madawa, nawapa madawa, nawapa neti za kuwazuia mbu. Kuna sewage imeharibika, lazima nitafute wakubwa waje watengeneze. Zote hizo hazina mshahara, ni kazi za kujitolea.